Nyota wa muziki wa rap and hip hop kwa hapa Tanzania, Country Boy Country Wizzy Gaddafi One More Time ameweka wazi kuhusiana na masuala mengi ambayo yalimkuta ama alitokea wakati anafanya kazi na Konde Music Worldwide ambayo iko chini ama iko controlled by Harmonize Baharisa Jeshi. Country Boy amefunguka mengi sana ambayo yalitokea wakati ambapo yupo Konde Music Worldwide, lakini pia sababu iliyomfanya atoke ndani ya Konde Music Worldwide, mkataba aliosaini ulikuwa wa miaka mingapi na alikaa kwa miaka mingapi, na mpaka anaachana na Konde Music Worldwide ilikuwaje, ilikuwa vipi? Yote hayo aliyaweka wazi alipokuwa akifanya interview kwenye moja kati ya vyombo vya habari. Kwanza Country Boy aliweka wazi kwamba mkataba yeye na Konde Music Worldwide ilikuwa ni mkataba wa miaka 5, lakini yeye alifanya kazi na Konde Music Worldwide kwa mwaka mmoja tu. Na anasema kwamba wakati anajiunga na Konde Music Worldwide alikuwa na expect ama kutegemea kupata zile international collab, kuongeza namba kwenye muziki wake kupitia katika kazi international. Hii ni kwa sababu Harmonize ni msanii international, so kitu ambacho ali expect ni kwamba angepata zile international collab, kitu ambacho kilikuwa tofauti na mawazo yake. Lakini pia anasema alipokuwa Konde Music Worldwide alikuwa anakosa nafasi ya kuperform kwenye shows mbalimbali. Hii ni kwa sababu wale ambao walikuwa kimcheki kumtaka kwenye shows walikuwa wanakutana na management. So management walikuwa wanaweka limit ya pesa ambayo ilikuwa ni changamoto kwa watu kulipa ili mradi wampate Country Boy kuweza kwenda kuperform. Na kitu ambacho nakisema Country Boy, management ilikuwa inataja pesa nyingi sana pale ambapo linakuja swala la shows, pesa ambayo ni tofauti na management ili invest kwake. Country Boy anasema sababu yeye kumfanya kuachana na Konde Music Worldwide while walisaini mkataba wa miaka 5 na akakaa kwa mwaka mmoja tu, sababu ilikuwa ni hakuwa comfortable kufanya kazi na Konde Music Worldwide. Hii ni kwa sababu vile ambavyo alikuwa akivitaka na kuvitegemea alikuwa havipati, that's why hakuwa comfortable. Na anasema kwamba yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumfuata Harmonize kuomba meeting naye na kumwambia kwamba hayupo comfortable kuendelea kufanya kazi na Konde Music Worldwide. Hii ni kwa sababu yale ambayo alikuwa akiyategemea na kuyataka hakuyapata. Country Boy anamaliza kwa kusema kwamba wakati anatoka Konde Music Worldwide aliliacha lile gari ambalo tulishuhudia akipewa yeye pamoja na Ibraah, na anasema kwamba hakuambiwa kulipa pesa yote pale ambapo aliterminate mkataba wa miaka 5 na Konde Music Worldwide. Na pia anasema mpaka anatoka mpaka sasa hivi yuko peke yake anafanya kazi yeye kama yeye na watu wake ambao wanamsupport. Amepoteza zaidi ya shilingi milioni 40 mpaka anaachana na Konde Music Worldwide. Hii ni kwa sababu kuna pesa ambayo management wali invest katika promotion ya kazi zake. So hivyo baada ya kuterminate mkataba zile pesa zilirudishwa na pesa zingine ambazo zilikuwa zikipungua kwenye akaunti zake, so ni zaidi ya shilingi milioni 40 amezipoteza mpaka anatoka Konde Music Worldwide. Maoni na comment yako iko vipi wewe mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media kuhusiana na hiki ama haya yote ambayo kayazungumza Country Boy Country Wizzy kuhusiana na maisha ya Konde Music Worldwide mpaka anatoka pale? Tuandike kwenye uwanja wa comment. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.